Ukiona Ruto wajumbe wakiongea, yeye ndiye amekuwaga na watuma. Si mimi nilikuwa na yeye. Alikuwa ananiandikia sema hii, nikasema sema siku tatu nikaona hii mtu. Eh? Si pale mwanzoni mliona vile nilikuwa naongea. Alafu mkaona nimepidu. Gikarora namba kenda gĩtuĩka cigana. Tondu unajua yeye anakaa pale, ako na kalamu anakuandikia sema hii, sema hii. Mimi nikaona huyu rais anakosanisha mimi na Wakenya. Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia. Wewe kwenda kila pahali mwambie watu wetu hii serikali ni ya shares. Rais ndiye aliniambia. Siku ingine ameenda amesema huyu anasema shares, he is primitive and retrogressive. Na yeye ndiye alikuwa ameniambia sema hii. Akaenda akaniambia hii mzee ya kitendawili tangaza, hakuna siku tutamkubalia kuja Ikulu. Nikija kushangaa naona yeye na Museveni na ile ng'ombe kubwa iko na mapembe. Mimi nikaona hii mtu nikimfuata nitapotea. Sasa kuanzia hapo alikuwa ananiandikia, mimi naweka kwa koti, nasema ndio. Nikifika pale nasema mambo ingine. Hao wabunge wote mnaona wakiongea, yeye ndiye anawaandikia what to say. When that mheshimiwa ya Western anasema ati Mount Kenya itakuwa isolated, that is not the MP speaking. That is William Ruto. That is his plan. Na kwa jina la Yesu ashi, it will not happen. I want to promise you, President William Ruto, today here in Laikipia, you will not succeed in isolating the people of Mount Kenya from the rest of Kenya. You will not succeed. I want to promise you, William Ruto, you will not succeed in dividing Mount Kenya East and West. It will not happen. I want to promise you, William Ruto, you will not keep the people of Mount Kenya out of government. Sasa nimeona mjumbe huko Western akiongea, rais akiwa hapo, akiambia rais, hii watu ya Mount Kenya tutaungana, tuta isolate hao wabaki peke yao. Nikaona rais anapiga makofi na kucheka, kwa sababu hivyo ndivyo alikuwa anatupangia. Alikuwa anataka tumvukishe tu, akifika atugeuke.